Kwanza na pesa zake. Nyeshi. Sai nikiita Jeje na nimwambie nini atalia.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
I'm not okay ya God. I believe in God. Leo ndio najua kama napendwa ama sipendwi. Only today. Because nimemwambia mimi ni mgonjwa. Nitaona. I will see. I will see. Kwanza na pesa zake. Nyeshi. Sai nikiita Jeje na nimwambie nini atalia. Mtu mi nilidinywa hadi jana. Kwa nini nitake mi hadi sahii siwezi feel hiyo mboro? Juu na feel vibaya. Oh,
Swende hosi.
Naenda nangoja mtu anakuja kunipeleka.
Nenda hosi. Fanya hivi, maisha yako ni muhimu. Nenda tu hosi upimwe, Pimwe tu kila kitu, kishapimwa ukiwa na dawa ni muhimu. Usingoje hata mtu, ungekuwa kuna mtu anaweza hata hao wasichana wako si unaweza shikana nao mkono uende tu hosi. Pimwe ukuwe na
Kuna kuja.
ukishaenda ukishapimwa sawa, the rest uachie Mungu. But jaribu sana kuwa na maisha yako. Mimi nakufundisha tu kuwa na maisha yako. Remember umezungukwa sana na kila kitu. Usingoje mtu mwingine, enda tu si sahii upimwe, pewe dawa, then kila kitu achie Mungu. Omba Mungu wako. It shall be well. Hiyo ndio kitu naweza kuambia.
Guys, mimi kukuwa na malaria yani sio rahisi. I don't know what is wrong. Sio homa ya ndege. Mimi sijai kuwa na climate change. Mimi, guys, follow my friend Natasha. Acha ningoje juu mi siwezi jidrive. Acha ningoje driver wangu.
Sawa, please. Unaweza nyamaza alafu itakuzidi. Unajua ukianza kusikia baridi kwa mwili yote, hii inamaanisha you are not feeling well at all at all. Ningekuwa huku ningekuambia zingine zinainuka tu. Mombasa ni chikungunya, sijui mosquito nini, lakini Nairobi kama ni baridi, enda tu usitibiwe na uende leo, usingoje mpaka asubuhi sijui saa ngapi, at least upate dawa.
Okay, na juzi tukitoka nini, nilikuwa nasikia kama niko na cramps huko chini, kwenda kwa choo naona kakitu kangumi hivi kenye kameoza imetoka. Nilimaliza last month, ama kuna vitu zilibaki kwa tumbo.
Huwa nasikia ukitoa mimba lazima ioshwe, tumbo yako ioshwe. Yeah. Hebu pia ucheck. Kwa sababu alitoa mimba lakini hakuoshewa. So after that yeye akakurudi akanyamaza, hizo vitu zikaoza kwa tumbo yake. Akuja home, mwenye alimkoa alisaidia ni uncle yake, akampeleka akaoshewa tumbo na ilimuaffect sana cause yeye aliacha.
Hata mi sijairudi hosi juu nili feel like niko sawa na waliniambia nirudi, lakini ukirudi wanakuoshanga bure ama unalipa?
Rudi, I don't know. See the way, si ukirudi utawauliza juu kila mahali sahii ni pesa, tukiwauliza tu utawauliza vipi pesa ama nini? Is it a private ama ilikuwa accident?
Ilikuanga private.
Private lazima watakuitisha pesa, kunanga chochote inaenda free.
So nikirudi wananipima tumbo kama kitu ilibaki ndio wanipatie nini.
Lazima upime, uweze pewa dawa kama wajaona chochote, au ndio watakuadvise kama maybe kuna something ilibaki ama hakuna, au ndio si ni madaktari wataelewa chochote, watakwambia. Ya, watakwambia it is kama hiyo, maybe pia unaweza sema ni hivyo, labda hata hakuna kitu kama hiyo. But kama haukuwa kwa period na kitu imekuja ghafla hivyo, me I thought ulikuwa kwa period. Ukiwa kwa period kuna some days one two then the third day Heavy flow huwa inakuja, na heavy flow ikikuja ndio hizo clots unaweza ona kama uko na hizo magrams 80. Lakini kama uko kwa periods na kitu imekuja hivyo, clots imekuja ghafla, maybe there is something ilibaki kwa tumbo. Na kwa periods the third day huwa zinakuja.
Mari stop wanafunganga saa ngapi? Wanakuanga 24 hours ama?
Na unajua sasa private si ni 24 hours, but inpatient, outpatient, I don't know. Outpatient, I don't know. Hiyo hospitali sijui kabisa.
Mari stop. Naweza rudi kwenye nili
Indi, kwani inaendelea tena?
I think
Ha?
kuna kitu ilibaki.
Sema ati
Nasema labda kuna kitu ilibaki kwa tumbo.
aje sasa? Kwani tangu nini je hujapata period tena?
Eh,
Hujapata period?
but
Kitu libaki aje? Kwani umechukua vile ulichukua ile last pregnancy test ilisema uko negative, si ndio?
last test nimefanya inaniambia hey, hata siwezi elewa.
Kama cause normally ukishatoa una cause normally first of all sijui kwa nini walipatia hiyo dawa, cause hiyo dawa unafaa ungojenge after 24 hours ndio uchukue ile miso whatever that thing is. So kama but me the fact that ulichukua immediately after kumeza ile dawa ingine,
Brighton! Brighton!
ngoja, kama hujapata periods tangu hiyo siku, then inaweza kuwa tu clots bado wenye bado zinatoka.
Ya, niliona kitu kubwa imetoka
Yeah, hiyo inakuanga tu no because ukishafanya hiyo process ina takes about 8 weeks before everything ikuje normal back to mwili yako. It usually takes quite a while kabla system yako, mwili yako tena i reset ndo uanze kupata regular period, because remember mwili yako ilikuwa inajua unataka kubeba mtoto ukatoa, so lazima mwili yako i reset. Lakini kama clots ni kubwa, hizo clots kama ni kubwa, then hapo itakuwa unafaa unini uende uangalie kama kuna kitu yote ilibaki, because ina depend on the size of the clot. But mi nitakwambia hii process, because hii process imefanyika tu not too long ago, you are still going to nini, utakuwa una bleed saa zingine in odd times and then eventually yeah, uta bleed, yeah.
Nili-
Ukishatoanga mimi una bleeding if people, it depends on someone, everybody's individual. Kila mtu mwili yake iko different. Watu wengine wana bleed for less than one week, watu wengine wana bleed for 2 weeks and more. But mimi najuanga for 2 weeks and more watu wana bleeding, then after that it takes a while before your period zako zikuje, zirudi regularly. But even after 2 weeks bado unaweza bleed tena. Lakini kama una, but at the end of the day itakuuma sana kwenda kucheck up, because kama uli because wana, so walikupatia nini pregnancy test nini utest tena after a couple of days, si ndio?
Eti? An hour
Nasema so walikupatia hiyo nini, lakini mimi nakwambia tu bado tuenda tu bado kwa hospitali tu, cause mimi sijui, si daktari, sijui mingi, mimi I'm just a nurse.
unaendelea kupika what?
So rudi uone, enda uone, they will know better. Okay, wanaweza fanya nini ultrasound, they can do an ultrasound and see what's there, because wakifanya ultrasound wataona kama kuna any remaining zenye kumebaki huko ndani, but I doubt it. I think you're just still bleeding because of the situation, lakini sidhani kama una bleed juu ya kitu ingine. How are you ninyi wote? Hi Natasha. Hata sikusema sana, hata sikusalimiana. Natasha, una break.
Network yako iko, Natasha, network yako ina break.
Kila wuogo moshi. Awinjo matek. Moshi dong' in gi namba ne. God did it, ana blink blink aje. Moderator bu hapo huyo God did it.
Kwa Cindy, watu hospitali.
Poa.
Nilikuwa nikuulize, it's how long since ufanye hiyo uterminate, imekuwa how long?
Ilikuwa last ilikuwa date 22
Mwezi gani?
mwezi wa tano. Sahii ni one week, ni one month and 2 weeks.
Mwezi. After kufanya, have you ever received your periods?
No.
Hujai receive periods. So the last PDT ulifanya lini? Like inamaanisha after kutoa ulitest mimba after how long?
The last nimetest mimba juzi hapa live, like ilikuwa one week ago, but naona kama result ni bado the same.
Ilikuwa
Inasema positive.
the same, you mean negative or positive?
Yeah.
Naomba Biribiri, naomba uniache niongee kidogo.
Haya.
Yeah, imekuwa negative ama positive?
An
In machiegni.
An machiegni an e ot.
Inya biro tera hosi.
Sawa sawa.
Cindy, pole kwanza kwa chenye unapitia. Nauliza imekuwa positive ama negative yenye ulifanya?
Niliona iko negative.
Okay, sasa may I ask you, are you using any family planning?
Yeah.
Which one? 3 years, 5 years, 3 months?
The 3 years.
Umesema depo, depo is not 3 years, it's 3 months.
Nini?
Ulidungwa sindano ama uliwekewa kwa mkono?
Jadelle, Jadelle. Ni Jadelle.
Jadelle ni 5 years, not 3. Okay. So sometimes
Jadelle kuna ya 3 years na 5.
ya 3 inaitwa NXT, inaitwa Implanon, si Jadelle. Ukisema Jadelle unamaanisha 5 years. So hiyo yenye umeweka inaitwa Implanon. So chenye nakwambia, whatever the nini after kufanyiwa after kuterminate, kuna dawa zozote zenye walikupea ukaendelea kukunywa
After termination walinipea tu hizo dawa za kuongeza damu.
za kuongeza damu? So what happens after that, Cindy, it's one month. Number one chenye unafaa kujua ni kwamba family planning. Sahi nikikuuliza sahi venye unikubleed uko worried of ama pia kuna kuumwa na tumbo?
Nikuumwa, niliumwa after hiyo siku nimetoka Kisumu, niliumwa kidogo, nikaenda choo nikapata kitu kubwa ya black hivi. Yeah, na damu ndogo ndogo.
So, for you kwa kukusaidia sahi after venye uli terminate hivyo na ni one month now na unaona dalili kwamba unaumwa na tumbo na una bleed, so the first thing unafaa kufanya ni kurudia usifanyiwe what you call ultrasound, abdominal pelvic ultrasound. So ultrasound itaonyesha kama kuna anything yenye ili remain ndani like clots, kama kuna any conception yenye ilibaki ndani. So hii ultrasound itakuonyesha kwamba kama kuna kitu yote kimebaki ndani. Number two, you can bleed kwa sababu ya hormonal imbalance. Nikisema hormonal imbalance, I mean unaweza bleed kwa sababu ya uli terminate na pia hizo hormones zako hazijarudi kuwa normal. Number two, unaweza bleed because of the family planning you are using. Some of the people wakati wanatumia family planning kuna some side effects zenye zinakuanga. Number one, you can bleed abnormal, like unaweza bleed even twice a month just because of the family planning. Family planning huwa inaleta hormonal imbalance, so you can bleed because of the family planning. But before we decide it's family planning, I can advise you to go for ultrasound.
So ultrasound inaweza toa majibu kwamba there is nothing that is, hakuna kitu yeyote yenye ilibaki. So probably inaweza kuwa ni hiyo family planning. So ikionyesha kwamba hakuna kitu yoyote yenye imebaki.
Ultrasound ni kama scanning, wanaangalia.
Yeah, ultrasound ni scan. Ni scan ya tumbo na itaonyesha kwamba kama kuna kitu yote ilibaki ama hakuna kitu yoyote. But back on your mind ukaa ukijua kwamba some family planning kama hiyo niko na hormones. Family planning yenye ulieka, it's hormonal family planning. So it can give you hormonal imbalance, like inaweza kuwa haija balance your hormones kwa mwili. So probably you can have bleeding. Venye nimekuambia kwamba kuna side effect za family planning kama bleeding, na kuna wengine wenye tumbo inaweza uma hapo chini once a while, kuna wengine mgongo inauma. So kuna effect mingi za family planning. But before we conclude kwamba ni family planning because of hormonal imbalance, because ulifanya hii action, the best thing ni kwamba you have to do ultrasound. Ultrasound ita rule out kama hakuna any conception yenye ilibaki. Alafu kitu ingine, sometimes infection inaweza leta kuumwa na tumbo, so you need to go for the checkup, ufanyiwe ultrasound, alafu uweze kupimwa pia mkojo for any infection. Hiyo tu ndio naweza kuambia hizo vitu mbili. So if these two things comes out very clear kwamba hakuna kitu, ikisema kwamba you don't have any infection, number two, ikisema kwamba your uterus haina any remaining ya the yenye uliterminate, hakuna kitu ilibaki, then most probably is the family planning that you are using, and that one is very easier to treat. Utapewa some tablets to balance your hormones so that you can stop bleeding. Tuko sawa, Cindy? So sahii there is no need ya kufanya nini.
Ah,
The first thing sahii unafaa kufanya ni kwenda hosi ufanyiwe tu check up ya ultrasound to rule out kwamba hakuna kitu ilibaki. Number two, ufanyiwe checking ya infection. Those two things. So hizo zote zikiwa ziko clear, then probably whatever inafanya hivyo ni the family planning that you are using. So you will be given some drugs to balance your hormones. Tuko poa?
yes.
Ni hayo tu, asante, lakini pole kwa hayo.
Okay, thank you. Scan wanafanyanga na ngapi? Last time walifanya
Last time vile ulienda walikufanyia scan na ngapi?
Wherever you are, kuna watu kila hospitali iko na price yake, na pia ina depend.
Kwani wakufanya ultrasound?
Kama Nairobi huwezi fanyiwa kama ushago, so ina depend. Kuna wenye wanafanya 15, 1K, 2K, inafuata tu na hospitali.
Ultrasound ni scan walinifanyia na 7000.
No. And if that the wherever you went it's expensive, unless if you have money you can go back there. But kama kwenye ulienda ni expensive, scan ni scan yeyote, Cindy. Any hospital can do a scan.
Nilienda Kilimani.
Ukiona ni expensive 7K, enda kwa hospitali ingine ufanyiwe scan, then you go back to that facility mwenye alikufanyia, you go with now your scan yenye ushafanya.
Yeah. Maybe scan.
Usijifix kurudi huko ufanyiwe na 7K. Kama ni expensive, yeah, look for some hospital.
Yeah, scan hiyo ultrasound ni very cheap.
Hospitali yeyote kuna wenye wanafanyia 1K, 15, 2K. So usifix your mind kunyanyazwa na 7K.
So nisirudi kwenye nilitoa ball, naweza enda kwa hosi yoyote.
Maybe walikufanyia just because at that time you were on need.
Ukitaka unaweza rudi huko juu wao ndio wanajua kesi yako already, but ultrasound kitu tu wanaweka tu gel kwa tumbo yako, wanafanya wanapeleka peleka pesa device hivi, because hata kama ni kitu any big, if it's even something bigger, it probably lead to a CT scan, but I hope haita lead up.
Yeah, nimesema Cindy.
But for now hiyo ultrasound kama ni hiyo 7000, I think you can just, kama unataka kwenda huko pale ulienda pale walitoa, that will also be nice, but ina depend na mfuko.
Cindy, this is the thing. Cindy, this is the thing. Unless, as I said, unless you have that 7K ya kwenda huko.
Family planning,
But scan yeyote ya hospitali yeyote it can work.
waliniekea.
Usifix your mind in one hospital. Unless and otherwise you have money to do that, you can go there with that 7K. But kama uko hauna pesa by now, you can do a scan from anywhere, then you go with the salt kwa huyo daktari wako sasa.
Yeah,
Atasoma majibu. A scan is a scan.
a scan is a scan.
A scan is a scan.
So usifix mind yako kwa hiyo tu hospitali iko expensive. Do the scan, go with the result to see your doctor. See he or she can read the result.
Cindy sema.
Oh, guys, please.
Pole pole pole.
Moderator, moderator, please. Block them.
Nilikuwa nataka kusema hivyo nani God did it anasema inaweza kuwa ni ukweli, lakini what I'm saying is hivyo unasema ulitolewa ili nini uli terminate about a month and a half na umekuwa sawa all that period and then umeanza kusikia vibaya juzi. It could be uko na infection, maybe ni urine ile kitu na suspect na kupatia baridi, inaweza kuwa ni infection at the moment. So before you go to any scan, enda tu hosi, daktari akupime maybe blood test, alafu ndio ajue ni nini inakufanya usikie hiyo baridi ama ni nini inaendelea. Before you go to anything, enda tu hosi, hata kama ni first aid wakufanye, before we jump to conclusion, because we don't know what's going on.
Guys, kama we ni moderator please, hebu nitypia hapo. Mi sita block watu na feel bad. Sawa, nitaenda kwa mtu mwingine.
Moderator mimi nitawa block.
Usigani?
Hata moderator nikusaidie yawa, mimi nitawa block wote. Kwani ni nini? Mjaipata na shida kwa hii dunia.
Inaweza kuwa hata ni UTI maybe, si maybe hata si kitu kubwa.
Tena unasikia sikia tu.
Juu ndio inafanyanga mtu anasikia hiyo hicho kibaridi, unasikia inafanyanga unasikia kibaridi na kukuwa na pelvic pain.
Sawa Joy. Ya, nitaenda kwa hosi ingine. Juu hiyo hosi ni expensive hiyo ya Kilimani.
Nani anakupeleka?
Enda kwa nini?
Nimepigia Moshi.
Oh, anakuja.
Enda wafanye ultrasound, alafu vile nani amesema, Queen amesema wafanye pia nini kama kuna UTI ama kuna nini ama kuna infection tu pahali ya nini.
Blood test itaonyeshana.
Na pia alafu pia hiyo nini hiyo birth control pia najua pia it's working, so ina change mwili yako, so unaona pia saa zingine unaweza enda hizo maclotting unaona, because unajua homo, nini maybe it's even an ovulated eggs clot imetoka, like it's mwili za wanawake nazo.
Juu akitoka Kisumu alikuanga tu sawa, amekuwa tu sawa.
Nimejaribu kumeza painkiller like 5 hours ago. Nikakuwa
Pole.
Ukiwa na infection na tu meze painkiller uchungu haishangi, haiwezi isha.
Because infection si ya nini, si ya mwili, infection ni kwa
Haiwezi isha, hata umeze painkiller gani itaendelea tu.
lazima tu wakupatie antibiotic. Antibiotic ndio itakusaidia. Utakuwa sawa, sini usijali, usikuwe na stress. Hii si ni kitu mbaya.
mwisho sister
Hii ni tu mwili yako ina change over the things that you have gone through the last few months. So usikuwe na shida,
Aga Khan nao siwezi enda. Hao watu wanaringa.
usikuwe na shida, utaidi ni kitu tu normal, itatoka tu.
Aga Khan, I can't. Wenye wanasema tuanze mchango, moderator block please. Just block them.
Yawa.
Hosi gani guys? Yenye naweza enda hosi mzuri. Usimute ya block.
Ni hosi gani iko karibu na kwako Cindy?
Mi niko Dono. Nataka hosi poa.
Sa wale wanaishi karibu na wao ndio wanaweza jua ni wapi kuna hosi nini poa.
Aga Khan wanaringa. Hao watu no, I can't go to that
Wanasema Nairobi West.
Aga Khan. Last time nimeenda Aga Khan. Hao watu ati wananicheck kama nimerecord anything kwa hiyo hosi. Nadhani hiyo ni hosi peke yake. So niende Tabaka Kisii. Kwanza Tabaka ni mochari ndio unaniambia niende. Nairobi Hospital.
Metropolitan Buru. Hiyo ni kama iko sawa.
Kuna hospitali ilikuwa inaitwa Jamaa, bado iko, wale wanaishi hapo karibu. Ilikuwa mzuri kitambo.
Hebu tafuta hospitali unaenda, ndakutopia.
Yaani nimekaa 2 hours niko na baridi
Tafuta hospitali uende, ndakutopia, ndakusaidia kidogo.
ndani ya fridge.
Niko nayo. Enda uone nini nakusumbua.
2 hours from saa 1 mpaka saa hii.
Na pia unajua, kumbuka umetoka Kisumu, umekuja Nairobi. Pia inaweza hata kuwa ni weather tu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.